Sasa kuna jamaa ameshinda pesa mingi sana ya betting
Etagwo rĩrĩ Bonnie Kamau.
and is nowhere to be seen now.
Yes.
Na amechange jina yake na amezima simu, hapatikani. Oh, you know that's almost how much?
424 million.
Yeah, okay. So half a billion.
Yeah.
Hata mi siwezi patikana. Hiyo mnaniekeaga nikivuka boda nikienda Lunga Lunga, hata siendi na ndege hivi. Na nikifika mpaka Kenya Tanzania nachukua kigari hata kina number plate, never see to be seen again. That's a lot of money kwa hii economy.
Sana. Yes.
400 million umeshinda just like that.
Yes.
Nasikia sasa naitwa Mondi, hata amebadilisha jina. That's a lot of money. Na ati na vile aliulizwa, aliambiwa ameshinda na behave ni kama hata hajashinda.
But you know he had known he had won because he got the notification. Yeah.
So hizo ma reactions za hey.
He had already been excited enough. Yeah.
So ilikuwa tu ni sasa recovery mode.
Ni recovery mode.
Na ingia ione.
Na kupangia hiyo pesa. Let's say he gives 30% to tax.
Yes.
Atabaki na 300 million.
Yes.
Okay? Aziweke kwa fixed deposit. Earn minimum, hata nisema tu 10%.
Yes.
Earn 30 million a year in interest.
Yeah.
Divide by 12, that's 2 point something million per month.
Hawezi maliza hiyo pesa.
Okay? To say 2.1 million per month.
Yeah.
Divide by 4. You're talking about 500 and something thousand a week.
Hiyo ni pesa ya kukuua hiyo.
Tuseme unalala siku mbili, zile siku tano zingine ukule 100,000 kila siku. Na hiyo ni interest pekee. 300 bado iko kwa bank.
Hiyo itamuua. Hiyo kuna pesa inaweza kukuua. That's a lot of money. So he's nowhere to be seen. Amezima simu. Saidi.
It's just Professor Dr. Karori, Captain Karori, who knows where he is. Na kama Bonnie ulikuwa na demu ulikosana na yeye last week, asikupigie simu.
We kuna. Zima hiyo simu. Kiangai.